Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wakazi wa Mji Mkongwe Zanzibar wameomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatatulia changamoto ya kutoruhusiwa kuingia kwa vyombo vya moto ndani ya Mji Mkongwe. Kutoruhusiwa kwa vyombo hivyo itawapelekea kuchelewa katika harakati zao za utafutaji pamoja na kukosesha riziki wenye vyombo vya moto. Wakizungumza na Zenj TV Online kwa nyakati tofauti na kusema kuwa kutokana na ujenzi wa mji huo imewalazimu kutumia vyombo hivyo ili kuweza kuwahi katika harakati zao.
Mimi naitwa Abdul Latif Twalib Hamis. Nilikuwa mkazi wa Mji Mkongwe lakini kwa sasa niko kidogo nje ya mji. Mimi kwanza niwapongeze mamlaka ya Mji Mkongwe kwa hii cycle walioiweka kuhusiana na kupunguza foleni katika jam mbalimbali zilizozunguka Mji Mkongwe. Lakini tukiongelea issue ya bodaboda ambayo ni issue ambayo ina hit sana sasa hivi kwa sababu kila mtu anazungumzia swala la bodaboda, swala la bodaboda. Mimi sijaona kama kuna tatizo. Sijaona kama kuna tatizo kwa bodaboda kuingia ndani ya Mji Mkongwe kutokana na mahitaji ya wakazi wa mji huu, kwa sababu Mji Mkongwe hautumiwi na wakazi tu ambao wanakaa katika maeneo haya ya Mji Mkongwe. Mji Mkongwe unatumiwa na watu wa aina mbalimbali, na ndani ya Mji Mkongwe kuna mahoteli, kuna na shughuli mbalimbali ambazo watu wanajishughulisha, lakini hakuna research au data zozote zinazoonyesha kwamba kuna idadi ngapi ya watu ambao wamefanyiwa uhalifu na hao bodaboda wenyewe. Au pengine kuna idadi ya watu wangapi ambao pengine kwa namna moja au nyingine wameathirika. Let's say nimesikia watu wanazungumza kwamba kuna watoto wamegongwa. Kuna idadi ya watoto wangapi mpaka sasa hivi ambao wamegongwa, ambao wao watapelekea pengine labda kwa idadi ile tuweze kuzuia bodaboda wasiingie Mji Mkongwe. Au tuseme tu ni kwamba kama wanataka bodaboda wasiingie, ni issue ya kusema tu kwamba no motorcycle kuingia katika Mji Mkongwe wa Zanzibar. Yaani kusiwe na chombo chochote ambacho kiingie katika Mji Mkongwe wa Zanzibar. Kwa mfano ukitembea kama katika mataifa ya South Africa, mataifa ya Namibia na mataifa mengine ambayo yanazunguka bara la Afrika, utakuta kwenye miji kuna gari maalum ambazo zinazunguka katika ile miji kwa ajili ya kusaidia zile public transport. Basi na sisi ni vyema kama tunataka kuzuia bodaboda, tusizuie bodaboda, tuzuie gari zote kuingia katika Mji Mkongwe. Na hata kwenye cycle ambazo tunasema kwamba zitumike pia tuzuie kuingia, tuweke parking nje ya mji, alafu baadaye tuweke public transport.
Wanasaidia watu wanaoshuka kwenye boti kuelekea stendi kupanda gari kutokana na umbali wa stendi na bandari jinsi ilivyo. Lakini suala la kuondoa mabodaboda kwa namna moja Mji Mkongwe, kuondoa mabodaboda kwa namna moja ama nyingine itakuwa si kitu kizuri. Kutoka pale Tomo la Pili mpaka stendi ina maana ni mbali sana.
Ujasiriamali wao ni bodaboda, wengine hawana kazi, wana shughuli kubwa. Sasa akiondoa bodaboda, kama bodaboda wao hawapo, ina maana kwa maisha ya chini wengine watakuwa wameumia, kwa sababu rasilimali walionayo ni hii bodaboda. Hiyo liko sahihi, lakini kwa sehemu zingine waruhusu kwa sababu ya kusaidia watu.
Zenj TV Online ilimtafuta Sheha wa Shehia ya Mkunazini Fahad Mohamed. Je, anazungumziaje swala hilo?
Kwa jina naitwa Fuad Mohamed Hussein, sheha wa shehia ya Mkunazini. Nafikiri ni mada kuu kuhusu habari ya masuala ya bodaboda kuingia Mji Mkongwe. Naweza nikasema kwa uingiaji wa bodaboda Mji Mkongwe, kama nitapata na zuizo la kutoingia ndani ya Mji Mkongwe, naweza likaleta tija nzuri kutokana na uendeshaji, uporaji, kwa sababu kuna tabia ya hao wenye bodaboda, watu wanakaa barazani. Tumezoea Mji Mkongwe mtu kukaa barazani na kujiachia, anachezea mtu simu yake, matokeo yake utakuta anapita mtu na bodaboda, wanachomoa simu na kwenda mbio. Tena hilo sio kama labda nalizungumza tu, labda nimelisikia na hili swala liko hai, kwa sababu mwanangu mimi mwenyewe wa kumzaa kapigiwa simu, network ina shida, katoka barazani, anaongea, jamaa wamepita, wamevuta, wamekimbia. Lakini tukizungumzia bodaboda, ina maana tunaizungumza ni bodaboda, ni public transport. Lakini sasa kuna suala la wale wakazi wanaoishi katika shehia hizi zetu sisi za Mji Mkongwe. Wao kutokana na makazi ndio yamo katika Mji Mkongwe, na vyombo vya miguu miwili ndio usafiri mkubwa uliokuwepo katika Mji Mkongwe kutokana na shughuli zao za kila siku. Ili kuweza kuleta ufafanuzi na uelewa, ili kuweza kujua, je, Hivi vyombo vitazuilika ama havizuiliki kwa vyote. Lakini hasa naweza nikasema kwa sasa hivi siwezi kusema ni nini kilichoamulika masuala ya bodaboda, kwa sababu hichi kitu kimeletwa na wananchi wanaoishi katika shehia hii zetu sisi. Lakini hasa bodaboda bado ni kero. Lakini je, hii bodaboda tunayemaanisha ni nini? Bodaboda ni ili wale wanaofanya biashara ya ubebaji ya abiria, ama imekusudiwa bodaboda ni vyombo vya miguu miwili? Kwa hivyo hilo nitaomba kama fursa imetokezea, waitwe wananchi kikamilifu, washirikishwe na kuweza kutoa maamuzi juu ya swala hili, kwa sababu sote tuna haki ya kutoa maamuzi, na naamini serikali yetu inavyopenda wananchi wake, naamini watatekeleza kile wananchi watakachokiamua.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Zenj TV Online. Neema Bunduki, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.